Bunduki tano ziliweza kupotea wakati wa maandamano na ziliweza kutoweka wakati protesters ama waandamanaji waliweza kuchoma ofisi na court pia ya serikali pale Dagoretti, na pia police station pia zingine ziliweza kuumia, na moto ulikuwa ni moto mkubwa sana, na polisi wameweza operesheni fresh ya kutafuta hizi bunduki tano. Je, bunduki hizi zilienda na kina nani? Zinaweza kuwa pengine ziliungua pale kwenye ile wakati watu wanachoma, ama ziko na watu fulani binafsi ambao wameweza kuzibeba, so haijulikani. So operation fresh imeweza kustart ndio ijulikane zile bunduki ni kina nani waliweza kuenda nazo na zinapatikana wapi ama zitapatikana wapi na ni muda gani zitaweza kupatikana. So wameweza kusema kama kuna mtu ambaye yoyote aliweza kuchukua zile vifaa ama zile bunduki waweze kuzirudisha. Serikali pia imeweza kupoteza mali mingi sana, manake magari zao zimeweza kuchomwa, maofisi kubwa kubwa, ma police station pia zimeweza kuumizwa sana, na wameweza kusema kitu kama ile imekuwa ni kama terrorist ama ni terror attack ambayo iliweza kufanyika siku ya maandamano. So bado Gen Z hawajajua ni kina nani ambao waliweza kuchukua zile bunduki, though polisi wanaanza operation fresh ya kutafuta zile bunduki tano ambazo zilibebwa wakati wa maandamano pale Dagoretti. Type kwenye comment section tuambie bunduki tano zinaweza kuwa zilienda na kina nani, ni inaweza kuwa ni Gen Z ama inaweza kuwa ni polisi wameweza kuficha zile mabunduki. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.